Kuna vitu vya kipaumbele, unanielewa vizuri? Kwenye maisha kuwa na kipaumbele kwanza. Halo? Kuwa na kipaumbele kwanza. Okay. Sasa hivi tumeanza mwaka, si ndivyo? Sasa hivi mafaili yetu ni meupe kabisa, si ndivyo? Si ndivyo? Sasa hivi hata vikoba sasa hivi bado hatujaanza kukopeshana, si ndivyo? Mmeshaanza. Mlianza? Hongera. Mmeshajichanganya. Na kuna mtu amekopa afu hajui cha kufanyia. Yaani zilipobaki tu sasa zimebaki ngapi? Laki mbili nipeni. Unamuuliza nani sasa? Mtaji wa huko huko. Ushajichanganya. Ndio vipingamizi vyenyewe hivyo hivyo. Kuna wakati utakapoanza kuanza kulipa, wakati hujakwambie. Mwingine atasema nimepeleka kwenye ada. Mungu akubariki kama umepeleka kwenye ada, ulikopa kwa ajili ya ada, haina shida. Lakini kama ulipeleka hujui pa kuichukua, hujui pa kupeleka, ushajichanganya. Anza kuomba rehema, Bwana akupe direction mpya. Kwa sababu mwisho wa siku mimi nakwambia tunakwenda. Wale ambao tumesoma nisema hivi, kuna watu ulikuwa ukichapwa Jumatatu unajua ndio siku ishaharibika wiki nzima. Au mwenyewe alijawapitia hiyo. Yaani ulikuwa ukitandikwa Jumatatu, sasa kuna walimu fulani wakikuchapa Jumatatu, ujue unaenda nacho wiki nzima. Sasa kuna watu kama mwezi wa kwanza huu hamtajipanga vizuri kiroho, kimaombi, mkafanya vitu kwa namna ya mwili, kuna vipingamizi vitakuja ambavyo vitafanya hata wakati mwingine usimwabudu Mungu katika amani. Ndio maana ni muhimu kuomba. Si kila kitu kinafaa kukifanya kwa wakati huo, vingine viacheni kwanza, subiri direction ya Mungu. Sasa wanalazimishaga kwenye kikoba. Haya, endelea kulazimishana. Lakini nachokwambia vipingamizi viko vingi, hata hicho kinaweza kikawa nini? Pingamizi. Kwa habari ya kule unakwenda. Kuna wakati badala ya kuwaza kutafuta namna ya kutoka pale, utawaza kutafuta namna ya kulipa ile hela. Mnanielewa vizuri? Kwa mwambie Mungu, hebu nifanye kuwa hodari hivi vipingamizi vinapokuja niwe na nguvu za kuvishinda. Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Watu wa Mungu mnanielewa vizuri? Na Mungu alivyo, anapolileta neno maana yake kuna mtu anataka kumsaidia. Narudia, Mungu hawezi kuleta. Mimi jana nataka tuombee mipango, Mungu akaniambia tukatae roho za vipingamizi. Inawezekana kuna mtu hapa tunakoenda huko atahama mitaa. Na ndio dhambi zinakuwaga nyingi. Unamwambia mtoto wako akija mwambie sipo. Na mtoto amesema ni ukija nikwambie hayupo. Unamuuliza kwa hiyo kabisa amelala. Au simu unaacha kupokea, unaanza kusema mimi simu ninazo hizi. Hii nyingine haionyeshi kioo. Kumbe umeizima. Nini? Kuna vitu ushajichanganya mwanzo. Sema Bwana Yesu, nisaidie. Ikiwa ni mwanzo kabisa, nakataa vipingamizi vyovyote vitakavyonizuia mimi kufika kwenye hatima yangu. Ninajua kabisa mwaka huu ni mwaka wa raha yangu, ni mwaka wa kuangaza. Sema chochote kile kinachopangwa na ulimwengu wa giza kunizuia spidi yangu, kuzuia mwendo wangu, Bwana ukakiondoe kwa jina la Yesu. Alafu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa kama utakuwa makini, kuna vitu vingi vitatokea kukuzuia. Vingine ni wewe tu ulitakiwa kuviepuka. Halo? Vingine ni wewe tu kutumia akili. Havihitaji Roho Mtakatifu, akili yako. Unajua kuna mahali pa kutumia Mungu, mahali pengine ni akili tu. Ndio maana Mungu ametupa nini? Mungu hajatupa kuwa kama wanyama. Mungu ametupa akili. Mnyama anaweza akapita hapo akajisaidia tu hapo, lakini wewe unajua choo kiko wapi? Si ni kweli? Wewe unajua kabisa hili ni gari linakuja, sitakiwi kuvuka, si ndivyo?
Kwa kuna vitu tunatakiwa kuvikataa, lakini kuna vitu tunatakiwa tumuombe Mungu visiwepo kwenye maisha yetu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema mimi sitazuiwa. Sema mimi sitazuiwa. Na ikiwa ulimwengu wa roho umepanga kunizuia, sema nitapita katikati yao kwa jina la Yesu. Sema nitapita katikati yao kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea upite katikati yao kwa jina la Yesu. Kila wakuzuiao upite katikati yao kwa jina la Yesu. Watakaokuja mbele upite katikati yao kwa jina la Yesu. Wakija kushoto upite katikati yao kwa jina la Yesu. Wakija nyuma upite katikati yao kwa jina la Yesu. Wakija juu Bwana akupitishe katikati yao. Shout amen. Mungu akakupe hiyo neema. Maadamu umejipanga sahihi, tutawashinda katika jina la Yesu. Tutavishinda vizuizi vyote katika jina la Yesu. Na mimi nakwambia Mungu akupe nguvu sahihi, vitakapokuja upambane navyo na vione kabisa wewe ulijiandaa, sio unakurupuka. Ulijiandaa tangu mwanzo wa mwaka kumwalika Bwana aende nawe. Ndio maana tunaimbaga uwepo wa Bwana uende na sisi. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini tukiwa na Mungu tutashinda. Tukiwa na Mungu tuna ujasiri wa kushinda. Nisijui nimtamkie mmoja hapa. Kuna mtu nimtamkie kile ninachosikia ndani yangu kwa jina la Yesu. Narudia, kuna mtu nimtamkie kwa jina la Yesu hapa. Narudia, kuna mtu nimtamkie kwa jina la Yesu. Ninarudia, nimtamkie mtu kwa jina la Yesu. Pokea kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Ninarudia, pokea kushinda kwa jina la Yesu. Chochote kitakachokuja mbele yako, Bwana akupe kushinda. Shauti amen ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo. Na mimi ninaachilia nguvu ya ushindi iwe juu yako. Pokea nguvu ya ushindi kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya ushindi kwa jina la Yesu. Narudia, pokea nguvu ya ushindi kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya ushindi kwenye biashara yako. Pokea nguvu ya ushindi kwenye malengo yako. Pokea nguvu ya ushindi popote unapoenda wewe, ukaitwe mshindi katika jina la Yesu Kristo. Shout amen. Ninakutamkia hakuna kizuizi kitakachokushinda kwa jina la Yesu. Narudia, hakuna kizuizi kitakachokushinda. Ukianzisha biashara ukashinde kwa jina la Yesu. Ukianzisha jambo likaende kwa jina la Yesu. Na ninatamka spidi yako isipunguzwe katika jina la Yesu. Sema amen, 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 amen. Bwana akakupe spidi kubwa kuliko ile ya mwaka jana. Hao waliokuwa anawasema Paulo ya kwamba milango ya kufaa imefunguliwa ila walipingao ni wengi. Bwana akawapinge wanaokupinga katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ananielewa asimame aseme amen. Asimame asante, aseme amen, amen, amen. Ninarudia tena, kama unanielewa, kama unanielewa hapa na huko huko, unaamini kabisa Mungu anazungumza na wewe. Ninarudia, wale waliompinga Paulo na akawaona, wewe wasikupinge katika jina la Yesu. Sema amen. Kila kupingaye apingwe na Bwana. Kila kuzuiaye azuiwe na Bwana. Kila kupigaye apigane na Bwana. Sema amen. Keti kwenye uwepo wa Bwana. Kwa mfano, kuna watu hapa Mungu anaenda kuwashindia kuliko kawaida. Mungu anaenda kuwashindia kuliko kawaida. Ni mwaka wenu wa kushindiwa na Bwana. Narudia, mwaka huu ni mwaka wenu wa kushindiwa na Bwana. Mungu hata subutu ulie tena. Ni mwaka wako pia wa kushindiwa na Bwana. Ni mwaka wako wa kushindiwa na Bwana. Mungu hataruhusu ulie tena mwaka huu. Mwaka huu hautalia tena. Neema hii anayoachiliwa huyu ije na wewe kwako kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna jambo lilikuhuzunisha lisikuhuzunishe tena. Ikiwa kuna jambo lilikufanya ukapunguza mwendo usipunguze tena. Ninavyoachilia hiyo neema kwa jina la Yesu. Ninavyoachilia hiyo neema kwa jina la Yesu, usizuiwe tena. Yes. Usizuiwe tena kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana akupe kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana akuinue zaidi ya kawaida. Ukawe mwaka wako wa kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Hata kama Kama miaka mingi ulikuwa unasimulia matatizo, I speak in the mighty name of Jesus. Mwaka huu shuhuda zikajae kwenye kinywa chako. Sema amen, sema amen, sema amen. Mwaka huu shuhuda za Bwana, sio shuhuda za magonjwa, sio shuhuda za vizuizi. Mwaka huu utakachokuwa unashuhudia ni Bwana ametenda moja mbili tatu, Bwana amenifanyia hili, Bwana amenifanyia hili, Bwana ameniinua hivi, Bwana amenitendea hivi. Hilo ndio jambo ninaachilia kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Zisisikike shuhuda za matatizo. Usimshukuru Bwana kwa sababu amekuponya na tatizo. Umshukuru Bwana kwa sababu amekufundisha, amekutendea muujiza mkubwa ambao kwa akili ya kawaida haukuwezekana. Hicho ndicho ninachoachilia kwa jina la Yesu. Kuna biashara zako lazima ziende na zitoe matokeo mwaka huu. Kuna mambo yako lazima yainuke by fire by force, si kwa uweza bali kwa Roho wa Bwana. Hiyo neema itakuwa juu yako katika jina la Yesu. Sema amen, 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 amen. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Huu mwaka ukaitwa wa baraka kwako kwa jina la Yesu. Huu mwaka ukaitwa wa baraka kwako kwa jina la Yesu. Huu mwaka ukaitwa wa baraka kwako katika jina la Yesu. Narudia, huu mwaka ukaitwa wa baraka kwako katika jina la Yesu. Ukawe mwaka ambao utaacha historia kwenye maisha ya kwako. Ukawe mwaka ambao utaacha historia kubwa kwenye familia yako, ya kwamba huyu alisaidiwa na Bwana mwaka huu. Mwaka huu 2025 ndio ilikuwa mwaka wake wa kuanzisha mambo na yakaenda. Miaka yote amejaribu imeshindikana, lakini mwaka huu kutokea mwezi wa kwanza Mungu aliachilia njia, Mungu aliachilia nguvu ndani yangu. Na kila unachoona kimeenda kwa sababu Bwana alianza pamoja na mimi. Na hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Waliokuzuia wasikuzuie tena, waliopunguza mwendo wasikupunguzie tena, waliokudhoofisha wasikudhoofishe tena. Bwana akupe kwenda maili nyingi zaidi yao katika jina la Yesu. Ninasema tena, yule Mungu ninayemtumikia akakupigisha hatua ambazo hakuna kizuizi kitakachotokea. Yule Mungu ninayemtumikia akakupeleke ng'ambo ambayo ulitamani muda mrefu. Inawezekana kabisa mwaka uliopita umekuwa mwaka mgumu kwako. I speak in the mighty name of Jesus. Mwaka huu ukawe mwaka wa kicheko, mwaka huu ukawe mwaka wa baraka, mwaka huu ukawe mwaka wa neema. Kila kitu wewe usitumie nguvu kufanikiwa kwa hicho. Kama mwaka uliopita kuna vitu ulifanikiwa kwa nguvu nyingi zaidi, neema ikakubebe mwaka huu, neema ya Bwana ikakubebe, neema ya Bwana ikakuvusha, neema ya Bwana ikakupeleke spidi. Kama mwaka jana spidi yako ilikuwa ni ndogo, kila jambo uliona haliendi kwa namna unavyotamani, na yakanda raba dekota ya mana, mwaka huo Bwana akaongeza spidi yako, Bwana akaongeza spidi yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana akakuongezea mwendo, Bwana akapigisha hatua ile mipango ambayo unayo katika mwaka huu. Ninajua una mipango mingi. Oh, Bwana akakufanya kuifanikisha. Mingine ikafanikiwa mwezi wa kwanza huu, mwingine ikafanikiwa mwezi wa pili, mwingine mwezi wa tatu, mwingine mwezi wa nne, mwingine mwezi wa tano, mwingine mwezi wa saba. Ile ambayo ilitakiwa ichukue mwaka, Bwana akaipeleka kwa miezi mitatu, miezi minne ikiwa imetoa matokeo. Ninakuachilia hiyo nguvu ya Bwana ndio ukatembee nayo katika mwaka huu. Kama wengine wanafanikiwaga kwa kutumia nguvu za giza, mwaka huu tunaye Mungu ambaye atakupigisha hatua kuliko kawaida. Tunaye Mungu ambaye hajawahi shindwa. Tunaye Mungu ambaye hana mshindani. Yeye akiamua ndilo linakuwa, yeye akisema ndilo linakuwa, yeye akiamua ndilo litafanyika. Huyo Mungu ndio ninaachilia uende naye. Usizuiwe mwanangu, usizuiwe mwanangu, usipunguziwe mwendo mwanangu. Mwaka huu mimi kama baba yako wa kiroho ninakutamkia, kama wanaweza kulaani, basi na mimi naweza kukubariki. Ninakubariki kwa jina la Yesu, ninakubariki kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe mno, nenda ukaongezeke mno. Agano lako wewe ni agano la kuongezeka sana sana. Agano lako wewe ni agano la kushamiri sana sana. Agano lako wewe ni agano la kuwa juu. Agano lako wewe ni agano ambalo hakuna anayeweza kulitengua. Umepokea chapa.
Wewe ni mshindi, ya barabara, wewe ni mshindi, utashinda mwaka huu, utashinda by power, by force, utashinda. Tutalazimisha kwa neno la Bwana, mahali ulishindwa mwaka jana, mwaka huu ukashinde. Tutalazimisha kwa neno la Bwana, ile biashara iliyokataa mwaka huu iende. Tutalazimisha kwa neno la Bwana, ile huduma iliyotaka kufa iinuke tena. Tutalazimisha yale yaliyokuwa yanaenda kwa spidi ya kinyonga yatakimbia kwa spidi ya swala ya ayayayaya. Ninasikia nguvu ya Bwana inawapeleka watu kwenye namna yao ya kutembea mwaka huu. Ninasikia nguvu ya Bwana inawasafirisha watu kuwapeleka kwenye hatima zao. Wale waliozuiliwa, ninasikia nguvu ya Bwana inasema hawatazuiliwa tena. Wale waliokatishwa tamaa, ninasikia mwaka huu watatiwa moyo kuliko kawaida. Hey, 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 hey. Wamekuchelewesha, inatosha. Mwaka uliopita wameweka vizuizi, inatosha. Mwaka huu utapiga spidi isiyokuwa ya kawaida, maana wakupingao watapingwa na Bwana, wakuzuiao Bwana atawazuia. Hilo ndio neno la Bwana, hilo ndio neno la Bwana jioni ya leo. Waliokuzuia watazuiwa na Bwana, watazuiwa na Bwana. Waliokupunguzia mwendo, wao ndio watapunguziwa mwendo. Wewe spidi yako sahihi, kile ulichokipanga kuanzia Januari kitaanza kwenda, yaani ni ile utakapokianza, hakuna kufeli tena, hakuna kushindikana tena, hakuna kuzuiwa tena, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Ni mwaka wako mwanangu wa kubarikiwa kuliko kawaida, ni mwaka wako wa kuangaza, ni mwaka wako wa kumuonyesha, wa kuonyesha watu yuko Mungu uliyemwamini, na Mungu wako ana majibu ya kila maswali. Wataelewa tu katika jina la Yesu. Wamekuchelewesha, inatosha. Wamekuzuia, inatosha. Wamezuia biashara yako, inatosha. Wamezuia mambo yako, inatosha. Inatosha. Hata kama ni mashetani tunaiambia inatosha. Hata kama ni mizimu ya kweli tunaiambia inatosha. Huu ni mwaka ambao Bwana anatembea na sisi kutoka Januari, anatembea na sisi. Hakuna pepo atazuia, hakuna shetani. Yes. Kuna mashetani yanaondoka sasa hivi. Ninasikia kuna mtu mmoja kila mwaka uliopita amefanya biashara nyingi sana. Kila biashara anaambulia hasara. Ninasikia mashetani hayo yaliyokuzuia yanapigwa sahihi kwa jina la Yesu. Yanapigwa sahihi kwa jina la Yesu. Unaachiliwa mwendo wako ule ule ambao Mungu alikukusudia. Chukua huyo mtoto. Chukua huyo mtoto. Kuna nguvu ya Mungu inamgusa huyo. Kuna nguvu ya Mungu inamgusa. Amezuiliwa sana na hii mizimu. Amezuiliwa sana na hii mizimu. Bwana ananiambia ni wakati wake. Hatadhulumiwa tena, ni wakati wake. Maana hawa waliokuwa wanampinga wanapingwa wao. Haya, ninaachilia moto pale pale, moto pale pale kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana pale pale. Waliokuwa na kupinga wapingwe wao katika jina la Yesu Kristo. Simama tu, simama tu, simama tu. Kila mtu asimame sasa. Tunakwenda kushughulika kwa jina la Yesu. Na kila kilichokuwa kinakuzuia, kila kilichokuzuia mwaka uliopita, mwaka huu hakitakuzuia tena. Katika jina la Yesu hautazuiwa tena, hautazuiwa tena. Hawa waliokuzuiwa wakina nani? Na Bwana ananiambia ni siku yake leo. Ni siku yake leo. Kuna joka litapigwa. Kuna hili joka litapigwa. Litapondwa kichwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimesikia ya kwamba jina lako lina nguvu, jina lako lina uweza. Na sasa Ikiwa ni siku yetu ya tatu ya maombi ya kuombea mwaka huu, kila kizuizi kilichonizuia mwaka uliopita kwenye mambo yangu, kwenye mipango yangu, mwaka huu ninakiingia kwa jina la Bwana majeshi, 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 ninakiingia kwa jina la Bwana majeshi. Kila kizuizi.